Inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango? Hii ndio YouTube channel pekee yake ambayo inakuletea zile habari motomoto zinazojiri katika tasnia ya Bango Music. Mimi jina langu naitwa Ronald and the guy behind the camera anaitwa Paul Baya. And tunasema asante sana kwa kuendelea kutusupport, na kama bado hujasubscribe basi subscribe pale, fanya kweli kabisa ili tuweze kusongesha channel ya Bango mbele na mziki wa Bango tuweze kupeleka to the next level, mtazamaji. Na unapofahamu kwamba mtazamaji, tulimpoteza msanii kipenzi chetu Matilda Ngala, na hivi leo mtazamaji tuko naye Fadhili Bavyombo ambaye ndiye mkurugenzi wa Hussein Banda. Mambo vipi brother?
Poa poa, ni aje?
Safi sana.
Safi.
Pole kwa mafua, naona kwamba mafua yamekubana sana.
Kidogo kidogo bana. Niambie.
Vipi za masiku lakini?
Mimi nashukuru sana, Mungu anasaidia bro.
Ndio. Shughuli za Hussein zinaendaje lakini?
Mambo ni mazuri, kila kitu kinaendelea vizuri. Okay, inahuzunisha kwa sababu Matilda naweza sema bado alikuwa ni mdogo, si mtu mzima sana vile, unaona eh? Alikuwa bado ni mdogo na tumepoteza icon. Unajua nikisema icon, unajua yule ni mtu ambaye alikuwa ako na talent ya kivyake. Ako na talent ya kipekee yake yani. Kiule ukweli yani, mimi kwa tangu nisikize hizi nyimbo za Bango zinazoimbwa na wasichana, yani sijaweza kupata mtu ambaye anaweza kumreplace Matilda. Maybe wafanye bidii sana kwa sababu Matilda ni mtu ambaye alikuwa anaimba vizuri sana, anaimba vizuri sana. So tumepoteza mtu wa maana, tumepoteza dada yetu, tumepoteza rafiki yetu, tumepoteza kipenzi chetu. So ni huzuni sana katika tasnia hii ya Bango. Yeah. Ujumbe wangu ni kwamba tuwe pole pamoja kwa sababu unajua imetupata pamoja kwa sababu sote tuko katika tasnia ya Bango. So tunawatakia pole, tuwe pole pamoja na tutashirikiana katika hali hii ngumu ili tuweze kumpatia dada yetu heshima yake ya mwisho. Unaona? Mungu naye amlaze pema penye wema, hivyo tunaweza sema. Twendeni tukamzike dada yetu Matilda, tumpe heshima yake ya mwisho. Sijajua mazishi ni lini, lakini nadhani kufikia saizi watu watakuwa wanajua. Pata nafasi, twendeni tukamzikia yule dada yetu, tumpe heshima yake ya mwisho, alafu tuangalie mambo yatakuwa vipi kwa mbele.